Coach, umetokea nyuma ukasawazisha na kupata goli la uongozi kabla Simba hawaja level scoreboard. Kiufundi hiyo ilikuwaje na jambo gani labda limepelekea kushindwa kupata ushindi?
Ukitizama kipindi cha kwanza Simba alikuwa bora, walijaliwa kutumiliki kati ya uwanja, tukawa tuko na shida ya kukaba, tukabahatika kumaliza kipindi cha kwanza tumeruhusu goli moja. Kwenye kipindi cha pili tukasema tujaribu kubadilisha matokeo. Tulikuwa na midfield holding mmoja, tukasema tubadilishe tuweke wawili tuone hali itakuwaje. Bahati nzuri kipindi tumemweka ya Zaidi na Mudathir Yahya, walifanya kazi nzuri. Katokea tuna create chance nyingi, tukapata goli la kwanza, tuka 1-1, tukapata goli la pili. Sasa kwa bahati mbaya tena mpira wa kona tuna defend vibaya, tunaruhusu wana shoot, tuko na wachezaji 11 kwenye box, goli linaingia, inakuwa sio kitu kizuri kwenye timu. Tuna imani kwenye mechi za kufuatia tutajaribu kukosoa hicho kitu, tutafikia sehemu nzuri.
Maswali matatu kwa mwalimu. Yes.
Mwalimu, leo tumeona kwa mara ya kwanza kuchezesha mtu kama Yahya Zayd katika eneo la kiungo ikiwa yeye ni mshambuliaji. Labda kuna kitu gani ambacho umekiona kwake?
Kipindi yeye amerudi kwenye timu, sisi kwa sisi kama staff ya timu tunaona kama hali ya kushambulia ya Zaidi inakuwa sio nzuri. Kwa nini? Fitness level yake sio nzuri. Sasa tunahitaji tu kumtengeneza vizuri ili arudie kwa ya Zaidi kwenye watu wanafahamu, inabidi aanze nyuma. That's why unaona kama tumemtia na kuwa kama mkabaji sana ili asishambulie muda mrefu.
Swali la pili, yes.
Okay. Mwalimu, leo tumemwona pia Prince Dube akiwa anacheza nyuma zaidi tofauti na vile ambavyo tumemzoea kwamba anakuwa anacheza kati kwa pili, mipira ile ambayo ni cross, mipira ambayo ya kupenyeza inakuwa inamkuta na anakuwa katika eneo zuri la kufunga. Lakini leo alikuwa nyuma zaidi na hakuwa karibu zaidi na goli wakati wa kufunga. Labda nini ambacho mmekiona na mkaamua leo Prince Dube akaanza nyuma tofauti na ambavyo tumemzoea?
Ndio shida kubwa kwa Dube ni kwamba tangu Dube ameumia anakuwa anauoga. Hana tena uwezo wa kugongana 100 kwa 100, hawezi kufanya duo 100 kwa 100. That's why tunachukua tunasema tu kutaka tumlinde huyu mtu, inabidi tumwekee mtu ataanza kugongana ili achukue mipira ya mwisho. That's why Dube kama hivi leo anakuja kucheza namba 10 wa timu, tunahitaji Dube arudi kuumia haraka ili tutegemee kama mechi za mbele atafanya kazi nzuri.
Swali la mwisho.